So tunaomba nyinyi mkeep peace, msiharibu chochote. Hiyo tu jirani tu support.
Basi wanafunzi, hamjambo? Wangapi wananijua? Mtu mmoja peke yake. Mimi ni Zadok Mwanga, sub county administrator. Asante.
Sawa sawa. Hapa pia kuna viongozi mbalimbali, tuko na wazazi, tuko na maafisa. Kwa sababu ya muda singependa wajijulishe wote, na ofisi ya education naambiwa wako njiani, lakini in the meantime nimeambiwa hawa ndio viongozi wenu ambao watazungumza kwa niaba yenu. Ni ukweli ama uongo? Nataka tusikie ni mambo gani imewaleta hapa, na tunawahakikishia kwamba malalamishi yenu yatakuwa addressed. Sawa sawa, malalamishi yenu yatakuwa addressed. Ikifika hapa, be rest assured kwamba itakuwa addressed by the respective offices. Tuko pamoja? So sijui nani yako tayari kuongea. Wa kwanza kuongea, tutaanza na huyu amebeba kibango hapa.
Wanafunzi hoye! Wanafunzi hoye! Tunakuja lengo gani? Tunataka nani? Wakubwa wote wanakaa hapa hivi. Hizi lengo letu kuu tumekuja hapa hivi ni principal. Tumechenjiwa walimu kama nguo kwa shule. Last term tumechenjiwa walimu wawili. This term tumechenjiwa mwenye alikuja last term akatoka. Tulikuwa kuna mwalimu ametoka tena aitwa Mr. Lubanga. Hatujafanyia replacement. Kwa shule kuna walimu 9, two stream school, 9 teachers of government. Sasa kila mwalimu ni class teacher, mpaka karibu principal anakuwa na class teacher. Sasa hatujui mwelekeo issue hii ni shule ama ni nini. Hatuna mwalimu wa physics ya permanent serikali, business haina mwalimu wa serikali, CRE haina mwalimu wa serikali, history haina mwalimu wa serikali. Sasa sisi tumekuja malalamishi yetu hapa, nataka walimu tuongezee walimu 9, sababu ni two stream school ama nini wanafunzi? Nani yangu ni hayo tu. Kwa majina yetu Amos Kirui.
Amos Kirui yuko form 4.
Form 4.
So yeye anasema shule haina walimu wa kutosha. Kuna subjects ambazo hazina walimu wa TSC. Lakini walimu wengine wako wa BOM. So nyinyi mnataka wa TSC. Ni wachache. Okay. Form 1 to form 4 mwalimu mmoja. Okay. Sawa sawa, it's noted, eh? Nani? Na madhe ni nani mnasema? Eh? Anaitwa Sirengo. Yeye ndio principal. Saa hii ametolewa. Okay.
Wakuu wa sub county, wanafunzi wenzangu, hamjamboni? Hamjamboni tena. Tuko pamoja, tuko pamoja. Lengo letu kuu ni kuturudishia nani? Madam wetu, si ndio? Alafu pili, walimu kwa kweli hawatoshi shule yetu. Pori mimi nimekuwa hapo tangu form 1 hadi form 4. Sijawahi ona mwalimu akitoka akireplaciwa. Pengine akireplaciwa anareplaciwa na wa board. Na huyo wa board inabidi tena afunze kuanzia form 1 mpaka form 4 na bado ni class teacher ya darasa fulani ambaye ina overburden sana. Si tunataka walimu ama na nini? Kwa nadhani hayo ndio yangu. Kwa majina ni Aaron Kiplangat, niko form 4.
Form 4, Aaron. Alafu yale amesemwa yasirudiwe, sawa sawa. Yule alisema walimu ni wachache, huyu amesema pia wanataka madhe arudi.
Wanafunzi oye! Wakuu, wanafunzi hamjambo. Nimekuja mahali hapa kwa lengo moja. Lengo kuu ni kwamba sisi Chesito tumesahauliwa kabisa, hatuko. Jambo la pili, juzi huu muhula ukianza walitubadilishia mwalimu, alireplace mwingine, but huyo mwalimu for real alifunza wiki moja, wiki ya pili akaenda, hatujui saa hii mahali alienda mpaka saa hii. Sasa tunaomba wakuu pia kitu ikifanyika shuleni watujulishe pia sisi, watuambie vile vitu inafanywa. Juu sisi tunakaa tunajua tu mwalimu hayuko na watuambii mwalimu alienda wapi. So tunaomba director kufikia hapa unaweza tupea mwelekeo. Nadhani hayo ni yangu tu. Kwa majina naitwa Kelvin Kibet, form 4.
Form 4, Kelvin Kibet. Kuna mwingine?
Wanafunzi oye! Form 3 oye! Kwa majina naitwa Silas Kiprop, form 3 student.
Na sisi kwa darasa yetu tunakuanga na class motto. Tunasemanga aje form 3? The warmer the blanket, the cooler the future, si ndio? At least sasa sisi tumekuwa tunaletewanga for the last term our principal was transferred to Chemwesu, si ndio? Alafu tukaletewa principal. At least alileta maendeleo kidogo. Sasa hiyo ukaribu yenye ametuletea for the last one week, sijui ni wiki mbili ama ni wiki ngapi. At least kama angekaa, si kuna maendeleo at least tungefanya mingi. Na ndio amekuja tu juzi. Hata kama tunajuanga no gain without what? No gain without pain, si ndio? Sisi sasa tumeumia, tumekuja hapa. Sasa tunajua tuta gain baada ya sisi kuumia, si ndio? Lakini hatutaki hivyo, si ndio? Sasa kitu sisi tungependa ni at least for our school tunajuanga the principals wenye wanaletwa wanakuanga like wanatoka mbali. So at least kama tungejengewa for the place for the principal, at least akuenga analala shule, si ndio? Ama kwa sababu sisi we have many challenges for there during rainy season. It's not possible that road, si ndio? Tunajua ni muddy sana, si ndio? Sasa at least the principals wenye wanakujanga huko wanakuanga ni challenges. Sasa that's why wanakuanga wamekata huko. So at least tungeomba kama board education, at least shule yetu ijengewe shule, ijengewe nyumba ya walimu, si ndio? Hayo ni yangu.
Sawa sawa, tukumbushe jina.
Silas Kiprop, form 3 student.
Form 3. Sawa sawa, Saida.
Wakubwa wote, wanafunzi wenzangu, kwanza nitajitambulisha kwa majina ni Christmas Berenge, na shida kuu ambayo tuko nayo kwa hiyo shule ya Chesito, walimu ambao wanatuletea wanatoka mahali juu, wakifika huku juu ni baridi. Sasa haiwezi kuwa favorable kwa mwili zao, wanagonjeka, wanaenda wanarudi kwao, wanasema huku ni baridi. Sasa sisi tunataka tufanyiwe hivi, tukipewa walimu, tupewe walimu ambao wanatoka huku wamezoeana na maisha ya huku, ndio wakikuja wasiende. Na ni hayo tu.
Wakuu wote na wanafunzi, hamjambo. Kwa majina naitwa Brenda Cheptek, form 2 student. Kitu yenye imetuleta hapa ni about shule yetu Chesito. Chesito sisi huko hivyo juu. Barabara yetu ni mbaya, hata tukienda shule mapema tunafika shule tunakaa, walimu hawajafika juu ya barabara. Wakifika tu ni hatuwezi soma hata remedial, si sana sana juu ya mvua. Ni hayo tu.
Barabara imeleta shida.
The Department of Education na wanafunzi wenzangu, hamjambo. Sisi tumetoka Chesito hadi tumefika hapa hivi. Lengo letu tu ni juu ya hiyo walimu. Ningependa kuongezea pia wenye mwenzangu amesema hapo. Barabara yenyewe ni mbaya tena, hata wewe CS wa education ukikuja huko utapotea njia, hata hakuna ni bango kwa barabara yenye inaonyesha hii ni Chesito. Haki unaweza potea njia, utaulizia hata ujui ni wapi. Juu kabisa utakuja inapanda ndio inaingia shule ndani ndani sasa. Sasa bango pia ziwekwe kwa barabara, Chesito naye ijulikane yani. Yaani tuko ndani kabisa, tumesahauliwa yani kiplani. Alafu lengo lingine ni kuwa walimu wetu wanakuja tu hivyo, lakini sasa barabara ni mbaya nazo. Wanakuja wanafika kitu saa rainy season kama nao. Barabara ni mbaya kabisa, wanafikanga wamechelewa. Huko remedials pia ziko. Sasa tunaendanga pia tunakaa huko hivyo. Walimu watakuwa wamechelewa. Then kitu ingine, enyewe shule yetu imekuwa ndogo sana, population imekuwa kubwa. Tukifika huko, hizi ni madarasa, machoo zimewekwa hapo hivi. Sasa hata form 4 yenyewe kuna pia tumeanza kuexperience kitu mbaya, sijui kwa nini. Harufu yani choo ni hii, darasa ndio hizi. Sasa tunatokelezanga tu hapo hivi. Yaani tunaumia na harufu tu. Kusoma ni mbaya. Alafu kitu ingine tuongezewe hata yani wafanyikazi kwa shule pia.
Wafanyikazi kama?
Kama yani wafanyikazi tu kwa shule, unapata mwingine anaenda maji. Yaani vitu mingi tu, mmoja anafanya kazi kama kazi ya watu wa wengi tu kabisa. Sasa yani hata wakati lunch time hivyo tukienda hivyo tunapata yani watu wamejaa hapo, maji haijafika shule. Nini hizo? Mpaka wanafunzi yani Tumeanza tu, yani mtu anatumia sahani yake venye ilikuwa tu chafu hivyo jana. Maji hakuna wa shule. Natumai tu ni hayo. Kwa majina naitwa Kevin.
So issue ni maji ama wafanyikazi? Issue ni maji. Okay, sawa sawa. Umemaliza eh? Na mwingine anataka kuzungumza?
Wakuu wa somo hapa. Kama mlisikia what our students were echoing was that hawataki principal, wanataka yani at least kama principal mwenye ataletwa ni madhe kama
Hapana.
mwenye amekuwa ndiye anahitajika. Sasa sijui waje,
Ati umesema namna gani? Rudi, hebu rudia.
like the students are echoing that they need that principal whom they have transferred.
Speak up, speak up, speak up, speak up, kila mtu asikie.
Sio? Nasema wanafunzi, si nyinyi mnataka ule principal mwenye amekuwa transferred?
Okay, sawa sawa. Mnasema mnataka principal ambaye alikuwa arudi. Okay, ni sawa eh? So before tuendelee, we've been joined by the director, TSC and the director of education. Na hao ndio wale viongozi ambao wanashughulikia masuala ya elimu kwa karibu sana. So maybe ningewaomba maybe wajitambulishe.
Really appreciate. Thank you.
Now iko namna hii, this way eh? Because this is the main department dealing with education matters in the sub-county. Ningependa wale wamezungumza uzuri hawajaenda mbali warudie so that wa not alafu wata respond thereafter. Sawa sawa, watajitambulisha alafu wa respond to your grievances. So ningependa kurequest wale wamezungumza, just the way we've done, msirudie rudie. Ukisema neno, ukisema jambo, yule mwingine anakuja asirudie ile tayari imetajwa. So wacha tuanze na wewe.
The heads na wanafunzi. Hamjambo. Aim yetu ya kuja tu hapa imekuwa ni changamoto mingi mingi. Langu tu lenye nimesema, yani changamoto lingine. Lakini the main issue kabisa ni principal, our principal. Watuletee tu mwenye wametakuwa wametuletea huyo. Yaani tumebadilishiwa tu. Sasa watuletee huyu the Madam Sirengo, si ndio?
Yes.
Juu ndio tulikuwa tumezoeana na yeye, tumeshikana, tumeadapt na yeye kabisa vizuri. Alafu another issue is that kwa barabara, yani tukikuja hivi hata huwezi jua shule iko wapi. Watuwekee mabango kwa barabara hivi yenye inaonyesha the direction of our school. Juu hata ukikuja huwezi jua unaenda Chesito ni wapi. Juu utafika tu ati huko ndio Chesito, na tuwezi jua shule iko wapi. Sasa bango tu siwekwe. Asante.
Sawa sawa.
Wakuu, wanafunzi wenzangu, kwa majina ni Chris Kiplimo Berenge, na kama nilivyokuwa nimesema kwa hapo mwanzo, walimu ambaye tumeletewa Chesito ni walimu wanatoka huku chini kama Webuye mahali Jori. Wakikuja huku Mount Elgon wanagonjeka, wanasema wanataka transfer warudi kwao, ati huku ni baridi. Sasa tungependa kama watatupea walimu wengine, tupewe walimu ambaye wamezoeana na maisha ya baridi. Ni hayo tu.
Kwa mara nyingine tena, kwa majina ni Aaron Kiplangat, Form 4 Boys. Langu ni kwamba shule yetu haina maji, haina barabara, ni mbovu sana, zinachelewesha walimu. Kwa hakika tunateseka, maana walimu kwenda kufika ni time za remedial zimeshasonga, na penye mnajua last hizo mafuriko zilitu affect, so we are trying to cover those gaps that we are left during flood seasons, but hatuna hiyo time kwa sababu nature yenyewe haitufavor juu hatujatengenezewa mabarabara, alafu maji hatuna kabisa, tunateseka.
Because hata mkifika huko mkiona tu environment yenyewe, hata nashindwa huwa tuna survive aje. Juu inafaa tungekuwa tumegonjeka almost watu wote, lakini saa hii ni Mungu tu anatupigania. So langu ni maji and then kama inawezekana walimu watengenezewe tu penye wanaweza fika nini shule mapema ili tucover yenye tumepoteza. Kwa majina ni Aaron Kiplangat, ni hayo.
Kwa mara nyingine tena, kwa majina ni Silas Kiprop. Yale nilikuwa nimesema ni kwamba at least shule yetu ijengewe nyumba ya walimu kulala, si ndio?
Yes.
At least that wakuenge tu hapo, kwa sababu Chesito still is a growing market, hakuna hata sehemu ya kulala huko. Sasa ni far, the farthest ni kwamba ni Kaptama ndio wanaweza lala. Sasa si unaona hiyo distance, alafu na matope ikinyesha tena, tena inakuwa ngumu wao kufika. At least wangejengewa wakuwa ukilala shule.
Kwa mara nyingine, kwa majina ni Amos Kirui, mwanafunzi wa kidato cha nne. Lengo letu kuu tumekuja hapa ilikuwa ni to prevent our principal asiende mahali. Nataka principal wetu abakie tu hapo hapo shule ya upili ya Chesito. Lingine ni shule ya Chesito saa hizi kuna wanafunzi 385 ambapo ni idadi kubwa sana kwa sub county, na shule yenyewe iko na walimu 9 ya TSC. Shule haina mwalimu wa physics, iko zero. Mwalimu wa business zero. Mwalimu wa history zero. CRE ni mmoja na anafunza CRE Kiswahili, hasa specialized Kiswahili.
Repeat, repeat the subjects.
Physics zero. Business zero. Tunasaidiwa na mwanafunzi aliyesomea hapo la mwaka jana anaitwa Isaac Chengeja, ameshikilia tu hapo sababu alipita hiyo somo. History zero. CRE ni mmoja lakini alispecialize Kiswahili. Alafu biology ni mwalimu mmoja, ambapo kuna mwalimu alitoka anaitwa Mr. Douglas Lubanga na hajareplacewa mpaka wa sasa. Sasa sisi malalamishi yetu, nataka walimu tuongezee walimu, sababu imekuwa two stream school, walimu 9 tuongezewe zaidi. Nadhani yangu ni hayo tu.
So wamemaliza hawa, wameongea, wamemaliza. So before niwapatie hawa viongozi wa sub county, ningependa kuhakikishia kitu kimoja. Chesito is one of our best and treasured school in Mount Elgon. Na sisi wengi wamesema tumetenga, lakini mara mingi hata huwa mnaniona mimi mwenyewe personally huwa nakuja mpaka shuleni. At times maybe kama mko classroom, but ni kwa sababu tunataka kujua mnaendelea namna gani. And I'm glad some of these issues ina concern mambo ya masomo kama uhaba wa walimu ambayo itafanya mfanye vizuri kwa mtihani wenu. Mkianza kuaddress inamaanisha you are determined kupita mtihani, si ni ukweli?
Yes.
So at no point msione ni kama mmetelekezwa. Kama kuna changamoto kidogo kidogo, and I'm sure the directors will address, zingine zinakata across some of our schools. Sawa sawa. But nyinyi mjue tuko pamoja and we are always on toes kuhakikisha kwamba nyinyi mko shuleni na masomo inaendelea. Sawa sawa. Tuko pamoja. So nataka kumwalika director ili pia atatoa comment zake.
SSC, security team, my colleague, wanafunzi hamjambo. Hamjambo tena. Kwa wale hawanijui, mimi naitwa Donald, Director of Education. I want to start first by thanking you. Followed your movement right from school. The story we got when you got to school, you did not destroy anything. For those who started in that school in Form 1, you will discover that we have done so much, especially as a government. I remember when I came to this sub-county in 2020, that school did not have an administration block. That is the time it was being completed. Ni ukweli?
Yes.
And after that,
We have put up a series of classrooms in that school, a series of them. In fact, one of the classes, when I came to this sub-county, I discovered that it had not been done well. And I insisted that the mistake that had been committed there had to be corrected. And it was corrected. Recently, the government put up a lab. Is it true there's a lab in your school?
Yes.
Amounting to 10 million. We had a CBC class. We built a class there, a CBC class. So it is not justified to say that maybe as education office or as a government, we don't care about Chesito. We indeed care. That is one of our schools, and we insist that we want the best from that school. You have raised other concerns, like the issue of staffing. My colleague is here, Madam TSC Director. She will say something about that. We have the issue of a signpost. That is too, too minor. But we are going to ensure that at least there are signposts indicating where Chesito is. Is that it?
Yes.
I don't know why we were unable to see the importance of a signpost all this long until today you have reminded us. We are going to ensure that in the shortest time possible, that is addressed, because to me, I think the cost is minimal. Number two, the issue of water. We are going to link up with the responsible persons. We know that water is a service delegated to the county government, so we are going to speak to the MCA so that he can also champion this issue with the county government so that you are able to get water. We'll also insist during board meetings that enough tanks be bought so that we can do water harvesting. Again, the issue of the road, I think the problem is just from the market to the school. Si ndio? Because that is what I know. Lakini kuanzia hapa Kaptama mpaka Chesito Market, si iko nzuri? So we will still bargain on that. Otherwise, as a education office, we have heard your concern. I don't know whether we have any person from Chesito who accompanied you. Are there elderly people from Chesito? No. Not even a single one? Huh? Hata walimu wako? Huh. Prefects. Ama wazazi waliamua kuingia chini ya maji? Huh? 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 Hawako. So actually we wanted to hear also from the elderly people what they say about the principal. You know, we are just wondering a little that you are protesting even before the principal arrives in school. Yeah? So what I wish to say is that as an office, we are going to look at that issue. If there shall be a remedial measure, it will be communicated to the management of the school. Vile nilianza, nataka kumalizia kwa kuwasifu sana kama wanafunzi wa Chesito. Yale mmeyazungumzia ni Mambo ya umuhimu sana kwa elimu yenu. We appreciate that and we encourage you to keep it up. May I take this opportunity to invite my colleague maybe to speak briefly on what she can on this subject. But otherwise, we are going to deal with the issue that has brought you here. Asanteni.
Thank you. ACC, the security team, and my colleague director, and students, good morning. We thank God for this day that He has given us. And first, I want to thank the students, the way you behaved and carried yourself so responsibly up till when you reached here. And you've heard all the things that you are actually putting in as the demands that are there. But the way my colleague director said, I want to say, to commend all of you learners under the leadership of your prefect, how you decided to handle this matter so that it is solved in a manner that is actually good and is going actually to be to still maintain peace in our own school. I've heard the issues you've actually brought about, but before I can address it, I'm called Mrs. Shitika Grace, the Sub-County Director, Teacher Service Commission. We deal with the teachers, staffing of teachers, to see to it that actually our schools have teachers. Our schools have also principals that are running those particular schools. From your talk, I've heard you, the real thing that really brought you here is actually when the Teacher Service Commission decided to bring in a principal. Maybe there's some information that you need to know about as we are going on, so that you're going to give me your feedback also. I know your principal left was Mr. Mamboleo. Then because we had no principal in school at that particular time, the commission decided to bring in another teacher who can actually come and take over. Madam Sirengo came into Chesito Secondary. And when she came in, she was an acting principal. Her position literally is that she's actually deputy principal. So because we had no principal who was there during that time, she was given an opportunity to act so that there is no vacuum in that particular office of a principal. There are things that cannot run in school properly when there's nobody who is in the office of the principal. And when we came in and we brought in Madam Sirengo, we made it very clear even to the BOM that she's holding brief as you await for a substantially appointed principal to come and take over the school and move on with it. So when she was there, yes, she was acting as a principal, but in the record, she's not actually a substantially appointed principal. So she was to hold brief as she waits for a principal now to come into your school. So as the commission looked around and we are trying to fill all schools with the principals, substantially appointed principals, is when actually the commission had actually to come up with that particular teacher, of whom Mr. Ndiwa, who is supposed actually to come in and take over the school. So I don't know whether you have full information, because after this is when you'll have actually to tell me whatever you have so that we can look into the matter. Because the school cannot continue to run without a substantially appointed principal. So that's why the commission decided now to bring in this other principal to come actually and take over, so that now transactions can continue on in the school with now a substantially appointed principal. I don't know the grievances that you have. I don't know whether you know the principal is supposed to come and you have an issue over that particular principal. When it comes to teachers staffing, we know that in the country we have actually a shortage of teachers. There is no school that has actually enough. But the commission is working towards Actually employing more teachers, so that we can send them into the schools, so that our schools can actually have enough teachers that can actually help them to continue on. So your grievances about shortage of teachers we've heard, and more so the way you've said the areas that totally don't have actually a teacher, like physics, business, and history, the commission is going to look into the matter, because we also want you to equally benefit from the teachers and also perform like any other learners that are in other schools. So we have felt you, we've heard you, but what we can tell you is that the school needs a principal to come in so that actually the school can continue to run very well as it is actually expected. So that is the much that I can actually bring to you, because as we are standing here, the school, even with Madam Sirengo there, the school did not have a substantially appointed principal. She was holding brief as she waits for a principal actually to be brought in. So that's the much that I can tell you, that we are looking into the matter of other teachers. So as far as we have reached there, how do we go about it now? Because the school will need a principal. And this is the information I wanted to bring to you to know. You need a principal. So, because I've given you all the information that is there, what we can say is that we'll request you now to go back to school. We have heard your sentiment. Now let us go and look into the matter. Then we see what we can actually bring forward. So we have heard you. We've got your information. You leave the office now to look into the matter, and then we come up with a solution that will have actually be able to help you people to move on in the right direction. I think that's the much we can actually do.
Okay, thank you, Madam Director. I believe it's understood. Eh? Your grievances have been noted. Excuse me. Kuna mtu ako na kitu ya kusema? Nani? Ainue mkono juu. Because hamwezi ongea kama crowd na tuwapate. Mtu mmoja mwenye ako na kitu ya kusema ainue mkono juu tumsikize. What? Yes.
Kindly, Madam Grace, we have heard you. You have met us, you have brought, yani umetuambia the information yote yenye hatukuwa tunajua kama huyo madam wetu Madam Sirengo alikuwa amepostiwa tu hapo kiasi. But tunakuomba yani we need her yani kuwa principal wetu, amu appoint utetie zimu appoint.
Hello. Good morning. I think sisi tumezungumuza na tumezungumuza very, very clearly. We have said that the issues of Chesito are issues in our hearts and we are going to address them. Si tumesema hivyo? Tumesema hivyo? Because hata saizi mkisema madam amuappoint kama principal, it cannot happen today. It is something that will take a process. Eh? Endelea kuact. So now listen to us also in the same way we are listening to you. So we have said we are going to address your issues so that you get the best out of that school. Kuna mabaya tumesema? So listen to us. The best for now is that now that you have clearly communicated your views to us, the best is to walk calmly to school, masomo yaendelee, mkitupatia pia nafasi ya kurekebisha moja ama mawili kwa hiyo shule yenu. Sitakuwa vizuri? Sitakuwa vizuri? Hey, I think that is it. Let's not waste a lot of our important time just sitting here. My appeal is, let's go to school. You continue with the learning as we try to sort out your problems.
I think the way you have actually been told, we are just requesting you, you have brought your issues. Now we have taken it. We have also to involve other offices, and then we see what we can actually do about it. But we want you to go back to school to continue learning, okay? Because you people continuing to learn also is very, very important. So give us time also to look into issues of which you have actually brought in, and then we'll come up with a way forward. That's the best we can tell you.
Sawa sawa. That is the commission and that is the position. So kindly, the same way we came, turudi hivyo hivyo, tusiharibu mali, ati mnasema namna gani? Eh? Ati mnataka basi? Sasa basi itoke wapi? No. I think we need tunafaa kupatana vizuri. Sawa sawa wanafunzi? Tuko pamoja? The same way you came. Sasa basi itoke shule. How many are you? Mtatembea polepole jinsi mlikuja, na yeyote ambaye ataharibu property ya mtu shall be held responsible. Sawa sawa. Now I'm speaking, tuko na security officers hapa na watakuwa wanawafuata polepole. What I'm saying is, let's be on the same line, let's be on the same page. Sawa sawa. Like I said, we mean good for you. Na sisi hatuwezi taka mambo mfanye maneno tofauti na watu wengine. Kile tunataka mrudi shule mfanye bidii because you are competing with your counterparts in hizi mashule zingine. Sawa sawa.
Right, safi kabisa mpenzi mtazamaji popote ulipo, basi mazungumzo bado yanaendelea.
Hello? Bado tungali pamoja? I said you are good students. Mulisikia hiyo? Mulisikia hiyo? You are good students, and for that matter, I'm asking your principal alete gari wasafirishe mpaka shuleni. Hello? We are doing that because you are good students. Lakini kama mungedanganyika muharibu mali ya shule, hapo ndio ningesema askari wawasindikishe. But for now you are good students, eh? So mtulie hapa. No.
Solution yao sasa itakuwa
I have a lot of food in school.
Hivyo by the ingekuwa shule zingine.
Kuna chakula cha kutosha shuleni.
Okay, mpenzi mtazamaji pale, basi mazungumzo yameshafikia tamati. Kwa sasa wanafunzi hawa wako wanangoja tu basi ili liweze kuja kuwachukua.
So your prayers have been answered, eh? So mtatulia hapa the same way vile mko as the bus arrangement zinafanywa. Sawa sawa.
Basi wameshamaliza mazungumzo, wameshaelewana kwa kila kitu, wasimamizi wakubwa wameshaandika kila kitu chini na wanangoja tu Kuweza kutekeleza haki yao na wanafunzi wengine ingekuwa vema huyo mwalimu aendelee kuwa baki katika shule hiyo ya Chesito.
Na pia lunch iko shule.
Basi wanafunzi ni hawa ambapo kwa kweli
Maliza tuende.
Hao vijana wako ndani ya akili.
Wako na akili hao.
Njaa bwana.
Tuongee na wawili watatu hapa. Cheki, nisaidie microphone. Si ukuje, nani anaweza ongea kiasi? Hao prefects wako wapi? Eh? Wapi hao prefects?
So imeshatamatika, basi watakuwa tu.
Bwana huko live bwana.
Nikujia side.
Ah, hii side yenye wako ndio light iko sawa. Nataka wawili watatu waongee. Kujeni, kuja.
Smart.
Okay, kuja, kuja hapa, nani anaongea? Okay, watazamaji wetu Studios, this is Chesito High School. They have been agitating, walikuwa wanasema kwamba maybe their principal to be retained, na pia labda waongezewe walimu kwa sababu wanasema kwamba shuleni walimu ambao wako nao ni walimu wachache. Wameweza kuzungumza na wale ambao ni wakuu wa elimu Mlima Elgon, wamewajuza na nafikiri kufikia sasa wanafunzi pamoja na wale wanasimamia elimu katika Mlima Elgon wameweza kupatana na kuafikiana kwamba walimu wataweza kuongezwa, na pia yule ambaye ni mwalimu mkuu kwa sasa pia ataweza tu kubakia mahali pale, na zile ambazo ni shida nyingine ambazo walikuwa wameraise zitakuwa addressed. Na nafikiri sasa labda nizungumze na wanafunzi wawili watatu watuambie hali namna gani. Labda nianze na vipi bro, ndakusaidia kushika hii.
Mtazamaji, sisi lengo letu kuja hapa tulikuwa nataka watupakishie huyo principal yetu hapa hapa tu Chesito na usituondolee.
Yeah. Yes. Yeah.
Yes, hayo ni yangu tu.
Mnataka tu principal aweze kubaki na maana nimesikia pia mkisema kwamba mnahitaji labda walimu waweze kuongezwa.
Watuongeze walimu kama 9 hivi, because walimu ni wachache.
Aha. Ndio.
Yes.
Sawa sawa, labda nizungumze wapi, maybe any prefect ama yeyote tu ambaye anaweza zungumza. Sawa sawa, karibia kuja hivi. Sawa sawa, labda ujitambulishe kwa majina yako kamili ukitazama
Mimi kwanza ni Isaac Kito kutoka shule ya upili ya Chesito.
Yeah. Yeah. Yes.
Hapa tumekuja, hatujakuja maandamano, tumekuja kuomba principal wetu ambaye anataka kubadilishwa asibadilishwe, tubaki na yeye kwa sababu yeye ndo mtu tumemzoea kwa sasa.
Yeah. Ndio. Yeah.
Na shida ingine tena ni maji shuleni na walimu ni wachache.
Ndio.
Kwa ukweli tunaomba board itusikize. Ni hayo tu.
Sawa sawa, asante. Nimeweza kuzungumza na labda pia nizungumze na dada huyu, labda ukaribia hapa, jitambulishe majina yako kamili, alafu utakuwa ukitueleza.
Kwa majina naitwa Malin Cheruto kutoka shule ya upili ya Chesito.
Ndio.
Sisi tumekuja mahali hapa kuzungumzia kuhusu mwalimu wetu mkuu ambaye wanasema anataka kupigwa transfer.
Yeah. Yeah.
Sisi madam wetu Get Sirengo Mamate amekuja for the last 2 weeks na tumezoeana na yeye kwa ametufanyia makubwa.
Yeah.
Alikuja lakini ameweka shule imechange, then tumekuwa na uhaba wa walimu, walimu wamekuwa wachache sana, then barabara pia imekuwa tatizo kwa walimu kuja shuleni mapema, wanakuja late. Haya pia sasa ni maji hatuna shuleni, tungependa sana waweze kutusaidia maji na huyo principal wetu abaki tu huyo huyo.
Ndio, asante sana. Nafikiri bwana huyu pia akaribie. Nilikuwa nimeona, aha, labda jitambulishe kwa majina yako kamili, alafu tueleze hali ni gani pale Chesito.
Sisi barabara ni mbaya na hatutaki wabadilishe in principal, hata mwingine akuje. Tumemzoea tu kwa sababu amebadilisha mazingira kidogo, na tunataka hatutaki principal mwingine. Ni hayo tu.
Sawa sawa, asante sana. Labda yule ambaye ana filter kwa tumemfungia nje, wa mwisho kuweza kufungia kikao hichi, labda karibia hapa, nitakusaidia kushika mikrofoni hii. Sawa sawa, labda jitambulishe kwa majina yako kamili, alafu
Kwa majina naitwa Matthew Kibet, niko kidato cha tatu kutoka Chesito.
ndio. Ndio.
Yeah. Sisi hapo shuleni walimu ni wachache sana, na pia principal mwenye alitoka kucha inafaa apigwe transfer na sisi hatutaki hivyo, ni hayo tu, yeah.
Yeah. Ndio. Aha, naam, shukran sana. Wao ni wanafunzi wa shule ya upili ya Chesito, wameweza tu kuleta malalamishi yao siku ya leo hapa Kapsokwony, na wameweza kuzungumza na wale ambao ni wakuu wa elimu, wameweza kuongeleshwa na naona kwa sasa wametulia na wako tayari kurudi shuleni kuendelea na elimu baada ya kuwa na mazungumzo na wakuu wa elimu hapa Kapsokwony. Asanteni sana wanafunzi, tunawatakia sana mema mtakapokuwa mkirudi shuleni. Labda yale ambayo mmeweza kusema leo yote yataweza kusikizwa, na tunaombea kwamba wale ambao ni candidates form 4, we want to wish you all the best. Acha mu achieve your dreams. To all the students, success in your education. Pambaneni sana, the future inahitaji watu kama nyinyi. Pambaneni, make sure kwamba everything is good. Kwa watazamaji wetu wa Mzima Wells Studios, tunawashukuru sana, asanteni sana kwa kufuatilia mazungumzo haya. Tunawashukuru sana. Anytime you see that live broadcast, make sure kwamba you tune in for more. Thank you very much. Until next time, my name is Abel Kibet. Peace.